Chimba madini hao, Asante sana.
Karibu. Kwa majina naitwa Medeus Dogatius.
Naomba waje sasa wakurugenzi wa halmashauri.
Natokea kampuni inaitwa Rango Bridge Limited. Sisi ni brokers, tunanunua na kuuza dhahabu, ni dealers pia, lakini pia ni wachimbaji wa madini, wachimbaji wadogo wa madini, na tuko hapa Chunya na tunafurahi sana kwamba wizara imeweza kutuandalia maonyesho haya ya madini na teknolojia kwa wilaya ya Chunya na mkoa wa Mbeya kwa ujumla, na tuna fursa mbalimbali ambazo nimesema maonyesho haya yameweza kuleta kwa sababu ya kukutanisha wale wadau wote katika mlolongo mzima wa thamani wa dhahabu, kuanzia kuchimba, kuchenjua na pia kuuza na kununua, lakini pia wale ambao wanaleta huduma mbalimbali kama za vilipuzi, benki, madawa kulia na mengineyo.
Mkurugenzi wa halmashauri, karibu. Baada ya hapa, kiongozi atakapokuwa anatoka, maonesho yanaendelea, tuendelee kupita kwenye mabanda yetu vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi ametufungulia kwa baraka tele na hotuba yake fupi na nzuri imetuweka sawa. Mkurugenzi Kabona nimemwona yule pale anamtikisa mkurugenzi wa jiji kwa gorofa lake pale, anaambia mkurugenzi wa jiji karibu Chunya. Sasa mkurugenzi wa jiji wakili Triphonia Shika, umepokea salamu za Kabona. Mzee wa Rungwe yuko pale, mzee wa Mbeya DC Tawa yuko pale.
Kwa hiyo kwenye maonyesho haya na kwanza anafungua nimesema wilaya yenyewe kwamba inatangazia ulimwengu fursa ambazo ziko Chunya na namna ambavyo watu wanaweza kuja wakashiriki vizuri wakapata faida ya madini ya Chunya, lakini pia inatoa fursa kwa wachimbaji wadogo kuweza kushindana na wawekezaji wa nyanda mbalimbali au kanda mbalimbali, kiasi kwamba inawezekana mchimbaji ana madini yake anataka kuchimba, lakini hana pesa ya kutosha katika kukuza ile madini yake.
Mzee gorofa umefikia wapi? Chunya wanatisha watu. Haya. Asante sana, hao ni wakurugenzi. Asante sana Mheshimiwa, naomba tukuruhusu kazi iendelee. Kazi iendelee studio. Viongozi wanaongozana kuelekea mahali pale ambapo imeandaliwa kwa ajili ya wao kuelekea. Tafadhali sasa shughuli inaendelea, maonesho yamefunguliwa. Naomba tusimame na tupige makofi mengi, maonesho yamefunguliwa.
Kwa kupitia maonyesho haya anabadilishana mawasiliano na watu ambao wanatafuta fursa
Asante sana, nashukuru sana.